Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekataa kutambua mazungumzo kati ya Urusi na Marekani katika kuleta amani nchini mwake. Makubaliano yoyote ambayo yanaweza kufikiwa kati ya Urusi na Marekani wakati wa mazungumzo nchini Saudi Arabia, kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwaambia waandishi wa habari kwamba hawezi kukubaliana nayo. Serikali ya Ukraine itakubali tu mazungumzo ambayo yanahusisha wawakilishi wa Kiev, aliongeza Bwana Zelensky. Urusi na Marekani zimeanza maandalizi ya mkutano kati ya marais Vladimir Putin na Donald Trump ambao umepangwa kufanyika nchini Saudi Arabia. Siku ya Jumatatu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alitangaza kwamba waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na Yuri Ushakov, msaidizi mkuu wa sera za kigeni wa Rais Putin, watasafiri hadi Riyadh kukutana na ujumbe wa Marekani na kuweka msingi wa mkutano wa marais Vladimir Putin wa Urusi na mwenzake rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Hii itakuwa ni safari ya kwanza ya Rais Trump tangu aingie madarakani. Ukraine haitashiriki katika mazungumzo, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari akitoa maoni yake kuhusu maendeleo ya Kiev ambayo haikujua lolote kuhusu mipango ya Moscow na Washington, alisema Zelensky, akiongeza kuwa serikali ya Ukraine itayachukulia mazungumzo yoyote kuhusu Ukraine bila ya Ukraine kama batili na sio na maana na haitatambua matokeo yao. Kiongozi huyo wa Kiukraine pia alikiri kwamba Urusi na Marekani zina wimbo wa mazungumzo baina ya nchi na wana kila haki ya kuzungumza katika muundo huu. Peskov awali aliwaambia waandishi wa habari kwamba mazungumzo kati ya Donald Trump na Putin pia yatatolewa kwa kurejea uhusiano wa nchi mbili. Akizungumzia juu ya maendeleo hayo, Lavrov alisema Putin na Trump walikubali kuacha kipindi kisicho cha kawaida katika uhusiano wa nchi mbili wakati ambapo Moscow na Washington walikuwa wamewasiliana kwa shida. Zelensky pia anapanga kuzuru Saudi Arabia siku ya Jumatano. Alikanusha kuwa safari yake inahusishwa na namna yoyote na mazungumzo yajayo na Trump na Putin au mkutano wa wajumbe wa Marekani na Urusi, lakini alikiri kwamba angejadili suala hilo na mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kauli iliyotolewa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba hatoweza kukubali matokeo yoyote ya mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump ambayo anaenda kufanyika huko nchini Saudi Arabia. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein.